Nafsi inaishi milele.
Lives forever. Have you prepared your soul to meet your Creator?
Je, umeandaa nafsi yako kukutana na muumba wako?
Which report will you give to the Messiah when you meet him?
Je, ni ripoti gani utampatia Mesia ukikutana naye?
Are you living a life of the fear of God like Lazarus?
Je, unaishi maisha ya hofu ya Mungu kama Lazaro?
Or you are enjoying anything good in this life, including sin?
Ama unafurahia kila kitu chochote katika maisha haya ya dhambi, ikihusisha hata na dhambi?
God is crying out to you that turn away from your sinful ways
Ya Bwana anakulilia kwamba geuka kutoka kwa dhambi, kwa njia zako zilizo ovu na umgeukie, kwa sababu ametengeneza mahali
and return to him, because he has created a place which is the destiny of Satan
ambaye ni hatima ya shetani,
that rebelled from heaven with the angels.
ambaye aliasi kutoka mbinguni na malaika.
But if you don't turn from your sinful ways,
Lakini kama utakosa kugeuka kutoka kwa njia zako ovu,
you will be a member of Satan when he goes to the lake of fire.
utakuwa mshirika wa shetani atakapokuwa anaelekea katika ziwa la moto.
That is why he says, Ezekiel 33 verses 10,
Hiyo ndio sababu anasema Ezekieli 33 mstari wa 10.
even as we finish,
Hata tunapomaliza anasema 33 mstari wa 10.
he says, 33 verses 10, verses 11. Ezekiel 33 verses 11. Verses 10, I will read NIV.
Ezekieli 33 mstari wa 10.
Son of man, say to the Israelites, this is what you are saying.
Mwanadamu, sema na nyumba ya Israeli uambie, hilo ndilo mnalosema.
Our offenses and sins weigh us down,
Makosa yetu na dhambi zetu zimetulemea,
and we are wasting away because of them.
nasi tunadhoofika kwa sababu ya hayo.
How then can we live?
Tutawezaje basi kuishi?
Say to them, as surely as I live,
Waambie, hakika kama mimi niishivyo, asema Bwana wa majeshi,
declares the sovereign Lord, I take no pleasure in the death of the wicked,
sifurahii kifo cha watu waovu,
but rather that they turn from their ways and live.
bali kwamba wageuke kutoka kwa njia zao mbaya wapate kuishi.
Turn, turn from your evil ways.
Geukeni, geukeni kutoka njia zenu mbaya.
Why will you die, people of Israel?
Kwa nini mkafe, enyi nyumba ya Israeli?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That is God crying out to you and me,
Huyo ni Mungu anakulilia wewe na mimi,
because he has prepared a place for Satan,
kwa sababu ameandaa mahali kwa sababu ya shetani, mahali ambapo panaitwa ziwa la moto.
which is called the lake of fire. All of us know that in the book of Genesis, it gives an account on how the devil rebelled
Sisi wote tunafahamu kwamba kwenye kitabu cha Mwanzo inatoa hesabu jinsi shetani aliweza kuasi
against God,
kumuasi Mungu, dhidi ya Mungu,
dhidi ya Mungu, and he was thrown out of heaven to this earth.
na akatupwa kutoka mbinguni hapa duniani.
And he never came down here alone.
Na hakuja hapa duniani peke yake,
He came with a third of the fallen angels.
alikuja na thuluthi tatu ya malaika walioanguka.
And until today, he is also recruiting followers that he may not burn alone in the lake of fire.
Na hadi leo hii angali anasajili watu ili kwamba asiweze kuungua peke yake katika ziwa la moto.
But here the Lord is crying out to you and me
Lakini hapa Bwana anakulilia wewe na mimi kwamba tukageuke kutoka kwa dhambi,
that we may turn from our sins, that we may not follow the way of Satan that is heading to the lake of fire.
kwamba tusifuate hiyo njia ya shetani ambaye anaelekea jehanamu, kwa sababu anajua kwamba wakati wake umeisha
Because he knows that his time is over and he doesn't want to suffer alone in the lake of fire.
na hataki kuteseka peke yake katika ziwa la moto.
That's why he tells you that corruption is not a bad thing.
Hiyo ni sababu anakwambia kwamba ufisadi sio kitu kibaya.
Hallelujah.
Haleluya.
That lying is not a big deal.
Kwamba kudanganya sio kitu kikubwa,
Because he wants to recruit you to be his member, his follower.
kwa sababu anataka kukusajili wa mfuasi wake.
But the Lord is giving you here an exit route.
Lakini Bwana hapa anakupatia mlango wa kukwepa.
He is telling you, turn away from your sins.
Anakuambia geuka kutoka kwa dhambi zako, kwamba ni nini, kwa nini ufe?
That why will you die? Why would you die?
Ni kwa nini ukafe?
I know you are not enjoying in this life.
Najua kwamba haufurahii katika maisha haya.
You are suffering every day to look for bread of life.
Unateseka kila siku kutafuta mkate wa kila siku.
There are so many diseases that are affecting you.
Kunayo magonjwa mengi ambayo yanakusumbua.
HIV and AIDS, cancer is eating you up.
Ukimwi na hata saratani inakukula.
Hunger is chasing you every day.
Njaa inakufukuza kila siku.
Poverty is part of you.
Umasikini ni sehemu yako.
He's telling you that on this life you are not enjoying.
Anakuambia katika maisha haya ufurahi chochote.
And then he says, why would you suffer here, then die and end up into the lake of fire?
Na kisha anasema, ni kwa nini uteseke hapa na ufe na uelekee kuteseka tena jehanamu?
Because he has already sent the Messiah to the cross to die for your sin.
Kwa sababu tayari amemtuma Mesia afe msalabani kwa sababu ya dhambi zako.
So you not have an excuse that why I did not walk right before the Lord.
Kwa hivyo hautakuwa na sababu yoyote ya kwamba kwa nini hukutembea sawa mbele za Bwana.
Why did you not walk in the fear of God?
Ni kwa nini haukutembea katika hofu ya Mungu?
The day is coming.
Siku inakuja.
We have come to trumpet that day that is coming.
Tumekuja kutangaza hiyo siku ambayo inakuja.
It is the day that ripe and which is green will be known very well.
Ni siku ambayo mbivu na mbichi itajulikana.
I know you say you are born again, you go to church every Sunday,
Ninajua kwamba unasema umeokoka na unaenda kanisani kila siku,
but nobody knows you better than yourself.
lakini hakuna anayekujua vyema kama wewe mwenyewe kujijua.
If you are lying to yourself, you know very well.
Kama unajidanganya, unajifahamu vizuri.
If you are a citizen of heaven, you know very well whether you are one or not.
Kama wewe ni raia wa mbinguni, unafahamu vyema.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That's why we have come to invite you in the kingdom of God.
Hiyo ndio sababu tumekuja kuwakaribisheni kwenye ufalme wa Mungu, kwamba maisha haya ni mafupi sana.
That this life is too short. Even if we wish you well to live long, you cannot go beyond 120 years.
Hata tukikutakia mema kwamba ukaishi muda mrefu, hauwezi ukiishi zaidi ya miaka 120.
But Jesus says, what will it benefit a man
Lakini Yesu anasema, itakufaidi nini mwanadamu kupata ulimwengu wote na kupoteza nafsi yako katika ziwa la moto?
to gain the whole world and then lose your soul in the lake of fire? That means the judgment in the lake of fire is so severe that nothing can be compared to in this life.
Hiyo inamaanisha hukumu katika ziwa la moto ni kali sana, ambayo haiwezi kulinganishwa na chochote katika dunia.
So you better surrender and receive him.
Kwa hivyo ni vyema ungejisalimisha na ukampokea.
That even if you will suffer here like Lazarus.